Sikujua mimi kama hakuna kulala, haki ya Mungu mbele hii, kwa hii jua naongea mchana. Sikujua ati Ruto anaweza kukaa na Raila pamoja. Sikujua Ruto wanaweza kufanya handshake na Raila. Sikujua Ruto anaweza kupigia saa hii baba kampeni ya kwenda AU. Sikujua. Kuna kulala. Nimekuja kwa bunge la wananchi Likoni ambaye saa hii ndio kubwa katika Kenya nzima. Jacaranda ndio namba 2, kwa sababu hapa tunasema mambo muhimu muhimu, na hapa hakuna matusi. Tunachambua MCA mpaka rais huko juu ambaye hafanyi maendeleo na ambaye anafanya maendeleo. Hapa tuko na umoja na tuchagua ukabila hapa, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagan, hapa utatoa hisia zako zote na ukatazi, kuna uhuru wa kuongea. Mimi vile nimekuja hapa leo niko na mambo mengi la kusema, isipokuwa si Wajaluo, Kiswahili sio mdomo chetu. Tunabambanya tunaenda, tunabambanya tunaenda. Uponisikia vizuri hapo nje, sauri yako. Mimi nataka niongee kuhusu Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga aliitwa jina nyingi, jina aliitwa, alibandikwa jina nyingi sana. Alibandikwa mganga, akabandikwa mchawi, akatukana jina lingine sijui nini, jina Kikuyu. Kuna jina alibandikwa Raila. Lakini kuna mtu hapa alikuwa anachukia Raila, anaitwa Gachagua, deputy president. Sikujua mimi kama hakuna kulala, haki ya Mungu mbele hii, kwa hii jua naongea mchana. Sikujua ati Ruto anaweza kukaa na Raila pamoja. Sikujua Ruto wanaweza kufanya handshake na Raila. Sikujua Ruto anaweza kupigia saa hii baba kampeni ya kwenda AU. Sikujua. Sikujua hata kidogo. Sababu gani? Saa hii kuna kongamano kule Homa Bay. Ruto ameenda kule na wamekaa na baba kule. Gachagua wako wapi? Nataka tuzeni tu swali. Ukitaka kujua roho mbaya, roho mbaya. Gachagua angekuwa president, Wajaluo tungefinywa. Na kuambia tu kweli. Kwa sababu gani? Tangu Gachagua apiswe, mimi sijai muona Nyanza. Sana mara ngapi Nyanza? Mara ngapi? Mara ngapi? Nani mnaambia wa Kenya? Hebu mulika hapa. Gachagua senda mara ngapi Nyanza? Mnipatie majibu. Kwa hivyo Ruto ni rais. Mimi nasema leo, acha niseme ilikuwa majua na waka leo. Ruto ni rais. Yaani Ruto anafanya vile anataka, sio vile Gachagua anataka. Angefanya vile Gachagua anataka, Ruto angeenda Kisumu mara, angeenda Nyanza mara 6. Ukweli urongo? Kwa hivyo tuseme tu ukweli, tusidanganyane. Mimi kama kijana mdogo, hakuna kulala. Na focus, naona. Huyu Gachagua angekuwa rais, haki ya Mungu, Wajaluo hata pampa sa mungepata kule Nyanza. Hata kondom yenyewe mungepata, mungekufa na ukimwi, tungekuwa na ukimwi ile inasemekana hivyo.
Sema yote, sema yote, sema yote.
Kama yeye angekuwa rais. Lakini kwa sababu Ruto ana kasumba, Ruto ni mpenda watu, kila mtu. Ruto, nimekwambia leo wewe ni rais. Hata nimeona gazeti nyingine imekutoa pale, mlikuwa na Yoweri Museveni kule Uganda. Kule Uganda. Hebu nipatie gazeti ya Standard hapo, niwaonyeshe wa Kenya waone. Tena wako kwa zizi la ng'ombe pale. Wako kwa zizi la ng'ombe, wanaongea kuhusu Kenya, wanauliza baba kuhusu petroleum, energy na mambo mengine madogo madogo. Wanauliza baba, wanauliza Ruto. Museveni ameweka katikati. Jamani, mlikuwa mnaita Raila mganga. Sio mganga wake anafanya kazi. Raila ni mganga kweli, kumbe nimekubali. Gachagua, jua baba Raila ni mganga vile ulikuwa unasema. Mimi sikujua. Sikujua ati Raila anaweza kukaa na Ruto pamoja hivi wapige story. Sikujua ati Raila anaweza kukaa na Ruto hivi wapige story na waongee kuhusu Nyanza. Haki ya Mungu sikujua. Nimefungua macho, kumbe siasa haiweki kwa roho. Kumbe sisi wanasiasa tusichukiane. Kumbe siasa haitaki chuki. Siasa inataka upendo.